Yes, alright, karibu kwenye chaneli yetu, fanya kusubscribe kisha ring that notification bell, utakuwa umefanya jambo la muhimu zaidi. Na basi kwenye habari zetu za kwanza, Wakenya wamesikia kwa mshtuko mkubwa sana kifo cha Liz Kamene ambaye alifariki baada ya ajali ya kugongwa na kukimbia, yani hit and run, katika eneo la Kariobangi roundabout. Kwa mujibu wa habari, Kamene alikuwa akitumia simu yake kwenye mzunguko huo wa Kariobangi wakati mtu aliiba na kuondoka mbio, na alipokuwa akimkimbilia gari lililokuwa likitoroka baadaye pia liliweza kumgonga na kusababisha ajali hiyo. Katika eneo la ajali ambapo Liz alipoteza maisha yake, aliweza kupoteza miguu yake miwili pamoja na mkono. Ajali hiyo pia ilisababisha baadhi ya nguo zake kutoka, na baadhi ya Wakenya walikasirishwa na jinsi watu waliofika eneo la tukio hawakufika kuufunika mwili wake na kuacha watu waone uchi wake. Kulingana na jukwaa, Liz ameacha pengo ambalo maneno hayawezi kujaza, lakini roho yake nzuri itabaki mioyoni mwao milele. Hii ni kwa mujibu ya jukwaa la TikTok. Wakaaji wa Mathare pia walifariji familia yake na mchumba wake Wycliffe Holden na wote waliomthamini sana. Roho yake iweze kulala mahali pema peponi. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia hizi habari na tutakuwa tunakujuza pindi zinapochipuka. Yes, alright, karibu kwenye chaneli yetu, fanya.